Kualike tena katika kipindi hiki hewani, na nikujuze tu tupo katika kanisa la Goweko ikiwa ni Sabato ya wageni, na hapa niko pamoja na mchungaji ambaye moja kwa moja kabisa tunakumsikiliza akijitambulisha kwa undani zaidi. Karibu mchungaji.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Michael Jackson Kweto wa kanisa la Ecclesia Believers Church, yaani EBC.
Ulipopokea mwaliko uliupokeaje?
Baada ya kupokea mwaliko, ni furaha yangu kuona kwamba nahudhuria sehemu ya taifa. Kwa hilo ndio ilikuwa jukumu langu kubwa, ingawa nilikuwa nina mambo mengi ya kufanya, lakini niliamua kuyaacha kwanza, hatimaye nikaamua kuja kwenye mwaliko kwenye kanisa la Sabato hapa Goweko.
Umejifunza nini kutoka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato?
Kuna vitu ambavyo nimejifunza, na zaidi sana ukiangalia kwamba maana tumejifunza somo ambalo linahusiana kaya na familia. Kwa kweli kaya na familia tumejifunza kwamba ni miongoni mwa mtu na familia yake jinsi anavyoweza kuishi. Kwa hiyo nimejifunza katika hayo, na zaidi sana nimeona tu kwamba mtu kama mwanafamilia kuna migogoro iko mingi katika familia, lakini jinsi gani ya kuepukana nayo nimejifunza katika hayo. Ule mhubiri ametufundisha namna hiyo. Kwa hiyo katika hayo nimejifunza zaidi katika hilo, na pia vile vile katika hatua ya pili tumejifunza kwenye somo ambalo linasema kwamba nani rafiki yako. Kwa upande wa hapo sasa nilipojifunza kuna mengi zaidi, kuna mengine ya ndani zaidi ambapo nimepata ufunuo wa namna mbalimbali, na kuna mambo mengine ambayo yako ni ya kawaida, unaona. Lakini kwa mfano kuna jambo moja ambalo lilinigusa sana, lazima nizungumze wazi. Kwa mfano alizungumza akasema kwamba kuna mhubiri mmoja ambaye mara yake ya kwanza kabisa ndio miongoni mwa misionari aliwahi kutoka hapa Afrika akaelekea Ulaya, na baada ya kwenda kule Ulaya, lakini kwa bahati mbaya alikumbana na matatizo mengi, unaona, hata akaugua baadaye, hata na watoto wake waliugua, baadaye alikufa tena katika umri mdogo tu. Kwa hiyo sasa, kumbe nikagundua kwamba pia kwamba wahubiri wasipokuwa makini na watu wao, kwa maana wanaweza kujikuta kwamba wanafanya kazi ambayo sio sahihi, unaona. Lakini mhubiri akienda akiwa sahihi, kwa maana hiyo na itamfanya yeye kuwa sahihi zaidi na watu wake pia wawe sahihi zaidi. Na jambo jingine pia ambalo niliojifunza pia ni kwamba ili uweze kufanikiwa, hapa ametufundisha kwamba kuna mambo ambayo sasa nikayapata mimi katika ufunuo kwamba ili upate kufanikiwa zaidi, kwa mfano unapomfundisha mtu Biblia au unapomfundisha mtu maarifa, lazima uweke bidii zaidi katika kumfundisha na umsikilize tena na tena, ili ujue kwamba ni kitu gani ambacho amekielewa au hajakielewa. Baadaye sasa, kwa kumfundisha sana, itamfanya kuamini kile ambacho sasa unataka wewe aweze kuamini. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nimejifunza zaidi.
Lakini kitu kingine ni kwamba unawashauri nini watu ambao labda wakipokea mialiko kama hizi hawahudhurii katika maandalizi ya tofauti tofauti?
Watu ambao hawahudhurii kwenye mialiko kama hii, yaani hao watu wanafananishwa tu na watu ambao wenye nia ya mlengo mmoja, ambao hawana haja ya kujifunza kwa mtu yoyote. Kwa mfano, mimi niliwahi kusikia wakati mmoja kwenye televisheni moja, jamaa mmoja aliwahi kusema hivi kwamba kila mtu unayeweza kukutana naye ana kitu usichokuwa nacho wewe.
Kwa maana hiyo kwamba utajifunza tu kitu kutoka kwake. Kwa maana hata kama wewe hutaki, lakini ukisikiliza kuna nafasi ya kujifunza kitu ambacho baadaye kinaweza kukuokoa au kikakusaidia.
Ni mwendelezo wa matangazo yetu moja kwa moja kabisa tukiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Goweko, na hapa niko pamoja na waimbaji wa kwaya Anglikana pamoja na mchungaji kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na siku ya leo ambayo ilikuwa ni Sabato ya wageni ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2021.
Mimi jina langu ni Yohana Michanganya Kija, ni mchungaji katika kanisa Anglikana Goweko.
Safari yako ya utumishi ilianzia wapi?
Hii safari yangu ya utumishi nakumbuka ilianzia baada ya kuwa nimemaliza shule ya msingi, kwa maana mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa katika familia ya watu ambao hawasali. Kwa hiyo nilianzia baada ya kuwa nimemaliza shule ya msingi, ndipo sasa niliposikia wahubiri wakanihubiria, ndipo nikaanza kusali. Baada ya hapo nikaendelea mpaka sasa nimeshakuwa mchungaji.
Ningependa kufahamu kwamba ulipokea wito huu ukiwa safari, kipi hasa kilichokuvutia mpaka ukaamua kuhudhuria na kuacha mambo yako yote?
Asante. Ni kweli nilipokea wito huu nikiwa safari, na baada ya wazee wangu wa kanisa walipopata barua hiyo ya mwaliko wa kuja hapa kanisa la Wasabato, walinijulisha kwamba kuna mwaliko huo, na mimi kwa kweli nilifurahi sana baada ya kuona sasa kwamba ndugu zetu wametukumbuka. Maana mtu anapokukumbuka basi na wewe ni vyema ufanye la maana ili kwamba asije kutoa kwenye kundi la watu ambao wako kwenye moyo wako. Kwa mimi nilifurahi sana baada ya kupata huu mwaliko, na nilikuwa safari, nikawaruhusu wazee wangu wa kanisa watangaze, waruhusu kwaya ije hapa, na mimi nikafanya hima ili kwamba nikifika, na mimi nifike mapema ili nije niungane na wageni wengine.
Kipi cha tofauti ambacho umejifunza siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 5 ambacho kitakuwa historia kwako?
Cha tofauti ambacho nimejifunza katika kanisa hili la Wasabato ni kwamba nimeona kuna vipengele mbalimbali vya ibada ambavyo ya kwanza wakati naingia nimeingia kama muda wa saa 4 na dakika kidogo hivi. Sasa nimekuta kuna kipengele ambacho kipengele hicho kimeenda na neno la Mungu humo humo na kwaya zinaimba, baadaye kipengele hicho kikaisha, baadaye ndio tunasikia kwamba sasa kinaanza kipengele cha ibada. Kitu ambacho sisi waga tukianza tu ni moja kwa moja ibada mpaka itakapoishia huko. Sasa hiki nimeona ni kitu cha tofauti kwa wenzetu. Kumbe unapotembea kwa wengine unajifunza mambo mbalimbali.
Ni somo gani hasa lililokugusa siku ya leo ambalo unapenda tena labda angepata nafasi mhudumu wa somo hilo alirudie?
Kwa kweli somo ambalo nimejifunza siku ya leo, hasa ukizingatia leo ni kwamba ilikuwa ni siku ya wageni kama ambavyo wamekuwa wakitaja wahudumu. Somo ambalo nimejifunza ni ile somo ambalo linazungumzia namna ya kumpenda ndugu yako, ya kuwapenda watu, kwamba utawezaje kumpenda Mungu ambaye humuoni, unashindwa kumpenda mtu ambaye unamuona. Kwa hiyo somo mimi nimelipenda na ni somo zuri, na tukiendekeza kwa mtindo huo kama hivi unaona hapa sasa wametambua uwepo wetu watu wa Sabato wakatuita hapa. Sasa ni somo zuri, yani wamelifanya kwa maneno na kwa vitendo, kwa sababu wametuita, lakini pia tumeona wameweza kutugawia kutukarimu kwa vitabu, kutupa vitabu vya kwenda kusoma. Kwa hiyo napo ni namna ya kuweza kumkarimu mgeni. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa somo hilo la namna ya kuwapenda ndugu zetu ambao tunawaona.
Unawashauri nini watu wengine ambao wakipokea mialiko kama hizi hawahudhurii kwa sehemu husika?
Mimi nawashauri watu ambao wanapopokea mialiko hizi wahudhurie, kwa sababu haya mambo huwa yako Leo kwao, kesho kwako. Sasa usipofanya jitihada za kuhudhuria, unapoalikwa wewe ukawa ni mtu mvivu kuhudhuria, na wewe siku moja utawahitaji. Kama mimi leo nimependa kwaya ya RPC, ni RPC, nimependa kwaya ya RPC. Na mimi ipo siku nitaiita hiyo kwaya ije imbe kwangu. Kwa hiyo nimependa sana, yani siku moja na mimi nitaiita hiyo kwaya. Kwa hiyo nimefurahi sana, na mimi ndo nawashauri watu kwamba unapopata mwaliko nenda. Na wewe kuna siku utawahitaji. Hakuna mtu aliyekamilika. Kila mtu tunaishi kwa kutegemeana.
Kwa jina langu naitwa Lameck Tadeo, ni muumini wa kanisa la Anglikana, lakini pia ni mwalimu, lakini pia ni mwimbaji wa sauti ya tatu na vitu vingine kama hivyo kadha wa kadha.
Ningependa kujua historia fupi ya kwaya.
Historia fupi ya kwaya yangu, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu mpaka kufikia hatua hii ya kwaya hapa leo, kwa sababu tulipotoka ni mbali sana na tulipoanza kiukweli, kiubinadamu ilikuwa ni ngumu, lakini kufikia hatua hii tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutupigania mpaka tumefika hatua hii. Kiukweli Mungu ashukuriwe. Lakini kwaya yangu kuna watu wengi, lakini hapa wamekuja baadhi ya watu, yani baadhi ya washiriki hawajahudhuria kwa kutokana na sababu za hapa na pale, lakini kwaya unayoiona ndio kwaya ya kanisa la Anglikana hapa Goweko.
Mna miaka mingapi tangu mwanze kuimba na kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji?
Tangu tumeanza kuimba mpaka sasa tuna miaka karibia 18.
Ningependa kufahamu mlipopokea mwaliko ni kitu gani ambacho mliwiwa kwa lengo la kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo.
Kwanza kabisa tulipokea wito kwa furaha sana, kwa sababu hatujawahi kuitwa kupitia kanisa la Sabato. Ndio mara yetu ya kwanza kukanyaga katika kanisa hili. Kwa hiyo tulikuwa na furaha sana kupata wito huu, na tukasema na sisi hatutoacha kwenda, lazima tufike ili tukaone wenzetu wanafanya nini. Maana kuna msemo unasema tembea uone, na unapotembea unajifunza vingi. Kwa hiyo jinsi unavyotembea unajifunza vingi vingi vingi, unajikuta ile huduma yako kupitia kutembea utajikuta inasonga mbele kupitia watu wengine.
Waimbaji wengi sana wamehudumu katika ibada ya siku ya leo. Kipi cha tofauti ambacho umejifunza kutokana na kwaya hizi zilizopita hapa?
Ya kwanza kabisa nipende kusema kwaya zilizoimba sala ya Sabato na baadhi ya nyimbo zao zimenifurahisha sana. Kwanza wameimba kwa kutulia, wameimba kwa kujiamini, wameimba kwa ukakamavu. Lakini pia wametufundisha jinsi ya kuimba kwa kutumia nota, maana wenzetu wameimba kwa kutumia nota. Tumejifunza hicho kitu, kuimba jinsi kwa kutumia nota, maana huo ni utaalamu ambao ni tofauti na sisi tunavyoimba. Sisi tunavyoimba ni tofauti na wao, wenyewe wanatumia nota, lakini sisi hatutumii nota. Hicho ndicho nimejifunza zaidi.
Na kwenye swala zima la ibada, kipi ambacho umeona ni cha tofauti ukilinganisha na ibada ambazo zinafanywa kila siku? Ningependa kufahamu ni kipi cha tofauti zaidi ambacho umejifunza kutokana na ibada zilizoendeshwa kwa siku ya leo.
Kwanza kabisa nimejifunza katika ibada hii, yaani vipengele jinsi vilivyo ni tofauti na vya kwetu. Hapa nimeona kuna vipengele vingi vingi. Sisi huwa tukianza ni kwaya somo, kwaya somo, kwaya neno mpaka mwisho wa ibada. Lakini hapa nimeona kuna vipengele tofauti tofauti. Unakuta kuna neno kwa ajili ya kaya na vitu kama hivyo kadha wa kadha, kwamba anaposimama mtu kusema neno kidogo, kwaya inaimba, neno kidogo, kwaya inaimba. Hicho ni kitu ambacho nimejifunza na nimekifurahia sana, sababu nimeona mafundisho yanapotolewa, mafundisho yanayotoa yanaingia, yani kikweli yanaingia katika nafsi ya mtu na yanamchoma kikweli. Yani neno linalotolewa unakuta kiuhalisia kwa maisha ya binadamu liko sawa kabisa.
Na kuhusiana na kwaya zingine ambazo zinaalikwa kwenye mialiko tofauti tofauti, unazishaurije kwenye upande wa labda kupokea mwaliko vituoni, wahudhurie kwa lengo la kujifunza au wasihudhurie?
Kwanza kabisa kwa kwaya ambazo zinaalikwa afu na zinashindwa kufika, mimi nipende kusema kwamba nawapa pole, kwa sababu ukishapewa mwaliko inatakiwa ufike. Unapoenda unajifunza vingi kupitia kwaya ile.
Utakuta ile kwaya iliyoko kule unayoikuta kuna vitu vingine ambavyo wanavyo wewe huna, utavichukua kupitia kwao. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wao hawana, watavichukua kupitia kwako. Kwa hiyo unapoitwa kwaya kama kwaya kwenda kwenye yale mwaliko, inatakiwa ufike pale, mnaenda kufundishana, sio kwamba unaenda tu kuimba wewe kama wewe, hapana, mnaenda kufundishana, sababu wewe unapoimba mwenzio anajifunza kitu, na yeye anapoimba na wewe unajifunza kitu. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa kwaya zingine zinapopewa mwaliko kama huo, zisiache kufika, zifike, zihudumu. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea.
Kwaya ya Anglikana ina jumla ya waimbaji wangapi?
Kwaya Anglikana ina jumla ya waimbaji 20.
Nimejifunza mambo mengi, hata pia katika masomo ambayo ametufundisha na ibada ambazo zimeendelea. Tumeona tofauti kubwa katika ibada zetu na ibada za hapa Sabato. Kwa kweli, kwa mimi binafsi nimejifunza mambo mengi.
Ni wimbo gani ambao ni mzuri zaidi mnauamini kwenye kwaya yenu kiasi kwamba mkiimba mnahisi kwamba mbingu zinashuka? Ni wimbo gani?
Kwa kweli nyimbo ambazo zipo ni nzuri sana, japo zinakuwa kama vile zinapigana na Mungu vizuri. Kuna wimbo mmoja wa safari, kwa kweli huo wimbo ni mzuri sana. Safari ya wana wa Israeli.
Mtazamaji wa Buretta TV angependa kusikia huo wimbo wa Safari ambao unaonekana ni mzuri zaidi kwenye kwaya yenu, mkiwa mnauimba hapa mbele, ili kusudi hata siku moja atafute CD yenu kwa ajili ya kusikiliza vizuri zaidi. Niwakaribisheni mweze mkaa.
Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, safari ya wana wa Israeli kutoka Misri ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana. Walipitia mateso makali, walipitia misukosuko, walipitia mateso makali, walipitia misukosuko. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana.
Lakini Mungu hakuacha, lakini Mungu aliwashika, lakini Mungu hakuacha. Pamoja na mateso hakuacha, pamoja na mateso hakuacha, lakini Mungu aliwashika, lakini Mungu hakuacha, pamoja na mateso hakuacha.
Walipitia mateso makali sana, walipitia misukosuko mingi sana, walipitia mateso makali sana, walipitia misukosuko mingi sana.
Kutokana na mateso makali, wengine Misukosuko mingi, wengine walikata tamaa, wakasema tunaomba Musa uturudishe Misri. Wakasema tunaomba Musa uturudishe Misri.
Musa akajibu akawaambia wana wa Israeli. Musa akajibu akawaambia wana wa Israeli,
Msiogope, msikate tamaa. Msiogope, msikate tamaa. Hao wanaowafuata hawatawapata. Hao wanaowafuata hawatawapata. Leo lazima mfike nchi ya ahadi. Leo lazima mfike nchi ya ahadi kwa Baba.
Musa akajibu akawaambia wana wa Israeli,
Msiogope, msikate tamaa. Msiogope, msikate tamaa. Hao wanaowafuata hawatawapata. Hao wanaowafuata hawatawapata. Leo lazima mfike nchi ya ahadi. Leo lazima mfike nchi ya ahadi kwa Baba. Safari ya wana wa Israeli inafanana na ya kwetu, kwani nasi tuwasafiri tunaelekea mbinguni. Safari ya wana wa Israeli inafanana na ya kwetu, kwani nasi tuwasafiri tunaelekea mbinguni. Vikwazo ni vingi katika safari ya kuelekea mbinguni. Vikwazo ni vingi katika safari ya kuelekea mbinguni. Tuvishinde, tuvishinde, tuvishinde kama wana wa Israeli. Tuvishinde, tuvishinde, tuvishinde kama wana wa Israeli. Lazima tuyashinde majaribu, ndipo tukaingie mbinguni. Lazima tuyashinde majaribu, ndipo tukaingie mbinguni. Mji mtakatifu Yesu ameuandaa kwa ajili yetu. Mji mtakatifu Yesu ameuandaa kwa ajili yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Buretta TV, ni matangazo ya moja kwa moja.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Goweko, ambako kulikuwa na Sabato ya wageni, Sabato ambayo imekuwa ni yenye mibaraka mingi sana kwangu mimi. Ninaamini hata wewe ambao ulikuwa unafuatilia vipindi hivi na hata ambao wamehudhuria Sabato hii wameweza kubarikiwa kiujumla. Na kitu cha pekee ambacho nimekishuhudia katika Sabato hii ya wageni, kulikuwa na kwaya kubwa, na si kwaya kubwa tu, kwaya ambayo imeambatana pamoja na mchungaji huyu na mchungaji wa kanisa lao, kwaya kutoka kanisa la Waanglikana hapa Goweko. Na kama mimi nilibarikiwa, napata nafasi ya kuhojiana na mwimbaji wa kikundi hapa. Madam, habari yako?
Safi mzima.
Mimi ni mzima. Kiujumla Sabato ya leo imekuwa ni njema kwako au ni mbaya kwako?
Kwa kweli imekuwa ni njema kwa sababu imenibariki.
Wewe ni mwimbaji, kipi hasa umejifunza kutoka katika kwaya nyingine ambayo imewatembelea siku ya leo?
Nimejifunza mengi, hata naamini na wenyewe wamejifunza mengi kutoka kwetu.
Kipi hasa ambacho kinakuvutia katika swala zima la uimbaji? Kwa nini usiache kuimba ukafanya mambo yako mengine, lakini umeamua kuimba na mpaka sasa unaimba?
Siwezi kuacha kuimba kwa sababu namtegemea Mungu na ninamwamini pia,
Kwa hiyo ni nini hasa ambacho kinakuvutia na kinakufanya usiache kuimba?
kwa sababu naona makuu ya Mungu katika maisha yangu.
Una muda gani tangu uanze kuimba?
Nina miaka 5.
Miaka 5 sasa. Asante sana. Mzee wa kanisa la Goweko yuko wapi? Mzee wa kanisa la Goweko? Mzee wa kanisa la Goweko amekimbia. Na wakati mzee wa kanisa anakuja, nina imani amenisikia kabisa. Nipate nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu aliyetumegea mkate wa uzima.
Hayupo hapa
Biblia inasema mtakuwa mwili mmoja. Mbona umemwacha au ndio uchoyo wenyewe?
kwa sababu ya majukumu ya kidunia hii.
Majukumu ya kidunia na siku ya Sabato. Na umetufundisha kuhusu somo la upendo. Huo upendo vipi?
Upendo upo na unadumu, na kila kitu kinachofanyika kula naendelea kuniombea ili mambo yaende vizuri.
Mungu akubariki. Umetufundisha somo lililokuwa linahusiana na urafiki, lakini katika somo hilo tukazungumzia swala zima la upendo, lakini pia licha ya somo la upendo tukajifunza juu ya ukarimu, na si ukarimu tu. Somo ulikuwa unazungumzia juu ya urafiki, lakini nimelifuatilia mwanzo hadi mwisho, lakini kulikuwa na masomo mengi ndani yake. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Kama ni kweli, na unaweza ukatuambia kiufupi ni masomo mangapi ambayo umeyatoa ndani ya somo moja?
Kwa ndani ya somo moja moja tumejifunza kuangalia kwamba katika dunia hii iliyochafuka, rafiki wa kweli ambaye anaweza akakidhi maisha yetu ni Yesu. Cha kwanza.
Somo la kwanza linasema rafiki wa kweli ni Yesu. Ndani ya somo la rafiki wa kweli ni Yesu, somo gani lingine tulilipata?
Kitu ambacho tumekipata katika dunia hii ambayo imechanganyikana na marafiki ambao ni wapotoshaji, Yesu abaki kuwa namba moja.
Asante. Tumekuwa katika ibada ya siku ya leo tangu asubuhi mpaka sasa jioni. Tunaelekea tamati na tunaelekea kuagana na wageni wetu ambao wameweza kututembelea siku hii ya leo. Unapenda kuwaambia nini pengine wageni wetu waliotutembelea siku ya leo?
Napenda kuambia upendo waliouonyesha ndio upendo ambao Mungu anautaka bila kuangalia upendeleo. Mungu haangalii tabaka wala dhehebu, wote ni watu wake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumewaalika wakaitika, na hata sisi wakitualika tutakwenda. Tuendelee kuwa na ushikamano na umoja, na zaidi ya yote tuwe tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu.
Pamoja na kwamba wewe ndio ulikuwa umetulisha mkate wa uzima, ninaamini kuna kitu umejifunza. Ni kipi?
Kitu ambacho nimejifunza kikubwa sana ni umoja na ushikamano.
Umoja na mshikamano. Unaweza ukatuelezea kidogo ni kivipi?
Naeleza hivi kwa sababu gani? Ukiangalia leo kulikuwa na watu mbalimbali. Waislamu walikuwa hapa, Waanglikana walikuwa hapa na madhehebu mengine, lakini wamekubali sasa leo siku ya Sabato kuwepo hapa, wakakubali kujumuika pamoja nasi hadi mwisho. Kama hamna upendo na ushikamano, haiwezekani.
Asante. Jina langu ni Samuel Buretta wa Buretta TV. Sijui unaongea nani, ni nani na kutoka wapi, kwa faida ya anayekutazama.
Unaongea na James William Balikwege toka kanisa la Goweko, kundi Kizengi, mtaa Bali na Ipuli.
Mtaa wa Ipuli.
Ndio.
Ni mwinjilisti au ni mchungaji mtarajiwa?
Kitu kikubwa ni mwinjilisti, lakini ikimpendeza kuwa mchungaji basi mapenzi ya Mungu atimizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaye mchungaji mtarajiwa. Haleluya. Na sasa nina imani mzee wa kanisa amekwisha kufika hapa ndani. Naam, mzee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kabisa. Bwana, wewe nimebahatika kufahamu jina lako unaitwa Mr. Selemani Boy. Kipi hasa kilikusukuma kuanzisha na kuweka Sabato ya wageni?
Nadhani tulikaa kama jopo hili. Kwanza Sabato ya wageni hii ambayo leo tumeifanya hapa imefadhiliwa na idara ya shule Sabato.
Idara ya shule ya Sabato.
Kwa hiyo idara ya shule Sabato tuwape amina. Imefadhiliwa na idara ya shule Sabato, na tukakaa tukaangalia kwamba sasa Sabato ya wageni ili iwe ya wageni lazima tupate wageni. Ndio maana tukaalika wageni, jirani wenzetu, tunashukuru wameitika, wamekuja, tumeungana pamoja, ni jambo la kushukuru.
Tumezoea kuangalia sabato zingine za wageni, maana si mara ya kwanza au ya pili kuhudhuria kanisa sabato za wageni katika makanisa ya Waadventista wa Sabato. Wengi wa wageni wanakuwa ni wageni tu kutoka makanisa mbalimbali au tuchukulie mfano kanisa la Wasabato hapa Goweko kuna sabato ya wageni, tunapata wageni kutoka kanisa la Ipuli na wageni baadhi mmoja mmoja kutoka.
Hatujawahi kuwashuhudia wakiimba, na leo tulikuwa tunatamani kwamba sasa tushuhudie na wenzetu wakiwa wanamwimbia Mungu. Kwa hiyo kile tulichokuwa tunakitarajia tumeshakipata.
Kwa hiyo yote yaliyofanyika ulikuwa unatarajia yatakuwepo.
Nilikuwa natarajia atakuwepo, japokuwa baraka zaidi ndizo ambazo naweza nikasema kwamba ni kitu cha pekee kabisa. Naweza nikasema kitu ambacho sasa ni cha muhimu kuliko vyote ni baraka ambazo leo nimezipata. Na unapoenda kwenye ibada hauwezi ukajua kama nitaenda kubarikiwa kiasi gani. Unapoondoka basi ndio utajua kwamba nimebarikiwa kiasi hiki. Na nilipobarikiwa nadhani ni siri yangu na kila mshiriki anajua alivyobarikiwa.
Asante. Ulitegemea kwamba utakuwa na mchungaji wa kanisa la Anglikana siku ya leo?
Kwa sababu namna nilivyopeleka barua sikumkuta na alipigiwa simu. Nikajiuliza sasa sijajua kama ataitikia, lakini kumbe nimeona muujiza wa Mungu kwa sababu mtu ambaye alipigiwa tu simu hakuwepo, na ninadhani amekuja katikati ya wiki lakini amekubali kuhudhuria. Nimejifunza kitu kwamba tunaweza tukawa na ndugu zetu ambao sisi hatujui kama ndugu zetu.
Swali, ulipeleka barua ya kumwalika mchungaji, ulipeleka barua ya kualika kwaya?
Nilipeleka barua ya kualika kwaya na viongozi wa kanisa akiwepo na mchungaji.
Akiwepo na mchungaji.
Ndiyo.
Asante sana mzee wa kanisa. Unawashauri nini wale wanaokutizama na wageni wote kwa ujumla kuhusiana na siku nzima ya Sabato?
Kiushauri ni kwamba tunapofanya sabato za wageni, kwa kweli kwa upande wa kanisa letu la Adventista wa Sabato ni kwamba tusisahau wale wenzetu ambao na wenyewe ni ndugu zetu. Tusije tukawa tunaalika wageni ambao ni wale wale kiimani. Sasa ni bora ualike mgeni ambaye yuko nje kiimani, mkaja mkajifunza naye, mkabadilishana mawazo, inakuwa ni bora zaidi kuliko kualika wale wale ambao kila kitu mnakifahamu.
Asante. Swali la mwisho kwa mkurugenzi wa shule ya Sabato, yuko wapi? Mkurugenzi wa shule ya Sabato ambaye nimeambiwa ndiye amefadhili, ametuwezesha na ameratibisha swala zima hili mpaka sisi tuko hapa. Mkurugenzi wa shule ya Sabato, upo au haupo? Wakati unakuja swali lako hili hapa, tutarajie nini katika Sabato ya wageni inayokuja hapo mbeleni? Au hamna mpango wa kuwa na Sabato ya wageni nyingine? Habari ya Sabato
Nzuri ya kwa
ni njema kabisa. Unaitwa mama nani au bado hujaolewa?
Nimeolewa, naitwa Mama Lucy.
Unaitwa Mama Lucy. Nabarikiwa kusikia unaitwa Mama Lucy. Ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, na kulingana na maelezo ya mzee wa kanisa ni kwamba pita kwa huku. Naam. Kulingana na mzee wa kanisa ni kwamba Sabato ya wageni imefanyika chini ya udhamini wa idara ya shule ya Sabato. Wewe kama mkurugenzi wa shule ya Sabato, tutegemee nini katika Sabato ya wageni inayofuatia?
katika Sabato ya wageni itakayofuatia tutajitahidi vile vile kualika wageni zaidi ya hawa ambao tumewaalika leo, maana tumeona hata tuliowaalika leo wamekubali kuitikia kuja. Kwa hiyo tutajitahidi kuongeza wageni zaidi ya hawa.
Kitu kingine tofauti na wageni?
Kitu kingine labda tena tutajaribu tena kuongeza hata kwaya zingine na wainjilisti zaidi.
Hao wote ni wageni. Kwaya nyingine tofauti na wenyewe ni wageni. Kitu kingine tofauti na wageni, kipi hasa tukitarajia katika Sabato ya wageni inayofuatia?
Katika Sabato ya wageni itakayofuatia, labda kitu kingine ambacho tutakiongeza, tutajaribu kutafuta hata mchungaji aweze kuja katika ibada hiyo.
Katika Sabato ya wageni ya leo nimeona kulikuwa na ugawaji wa vitabu, si ndio?
Ndio.
Hilo lilikuwa chini ya idara ya uchapishaji au chini ya idara ya shule ya Sabato kupitia idara ya uchapishaji?
Vitabu hivi havikuwa chini ya idara ya shule Sabato, maana idara ya shule Sabato tulikuwa tumeandaa vijizuu.
Mlikuwa mmeandaa vijizuu na watu wamepatiwa,
Ndio. Bado vijizuu havijagawiwa.
bado havijagawiwa, lakini vitagawiwa.
Ndio ratiba iliyopo kuwagawia vijizuu.
Asante sana, ubarikiwe.
Binafsi ninatarajia Sabato inayofuatia nyingine kama shule ya Sabato muandae utaratibu wa vitabu kwa wageni wote watakaohudhuria. Haleluya. Amina sana. Asante sana mkurugenzi wa shule ya Sabato na Mungu akubariki. Ninarudi katika meza kuu kwa mratibishaji wa kipindi ambacho kinaendelea hapa mezani. Kiongozi, habari ya Sabato.
Salama ndugu yangu.
Unaitwa nani na ni mshiriki wa wapi?
Mimi naitwa Thomas Ernest, ni mshiriki wa kanisa hili la Goweko na ni karani wa kanisa.
Naam. Hii ni mara yako ngapi kuhudhuria Sabato ya wageni au Sabato za wageni tangu umekuwa mwalimu mshiriki wa Sabato?
Nina historia kubwa kidogo, nadhani ni tiripu kama 5 au 6.
Kama 5 au 6.
Maana nimehudhuria hapa kwenye makundi sehemu nyingi nimehudhuria.
Asante. Katika zote zilizohudhuria, kipi cha utofauti ambacho umekiona katika Sabato ya leo?
Katika sabato ya leo ya wageni nimeona vitu vya tofauti kwa kweli. Bashasha ilikuwepo.
Bashasha.
Bashasha ilikuwepo, watu wengi yani wamebarikiwa sana.
Naam.
Hata mimi nimebarikiwa pia.
Binafsi nimebarikiwa pia.
Asante sana.
Na tutegemee nini katika Sabato nyingine ya wageni? Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu yapo mambo ambayo tulikuwa tumepanga kufikia, kwa sababu na mimi pia ni mjumbe wa kamati ya shule ya Sabato. Mimi ni kama mwalimu wa darasa, na mipango tuliyokuwa tumeipanga kwenye vikao vyetu ilikuwemo tunatarajia matarajio mengi zaidi, na mipango hata ya wageni ambao tulikuwa tumepanga kualika walikuwa ni wengi, sio hawa tu.
Naam.
Tunamshukuru Mungu hata kwa hawa waliofika, lakini tutaendelea kuboresha zaidi na zaidi ili angalau 85% ya wageni ambao tumewaalika waweze kufika. Lakini pia na masomo ambao tunategemea kuna nini, wainjilisti tutakuwa tunawaandaa mapema na watakuwa wanajipanga masomo yaende vizuri, pamoja na haya leo yaliyoenda, lakini yaende vizuri zaidi kwa kiwango kikubwa zaidi.
Asante sana. Naam. Hii ni Buretta TV na ni matangazo ya moja kwa moja kutokea kanisa la Goweko. Tunapata nafasi ya kuzungumza machache tunapoelekea kanisa katika mwisho wa Sabato yetu ya leo. Na nina swali moja tu kwa mwalimu wa kwaya ambayo imekuwa kama kwaya ngeni kwa siku hii ya leo. Mwalimu wa kwaya, habari za Sabato?
Ni njema za kwako.
Ni nzuri kabisa. Binafsi nimebarikiwa sana katika siku ya leo, hususan na huduma yenu ya uimbaji.
Amina.
Na swali langu ni kwamba wewe kama mwalimu wa kwaya, ni kitu gani haswa kinakusukuma kumwimbia Mungu? Lakini pia unatoa wito gani kwa mtu ambaye amekaa pale hajafikiria hata kuimba kama mimi?
Kwanza kabisa kumwimbia Mungu unahitaji uwe na wito. Maana kama hauna wito huwezi kumwimbia Mungu. Yaani ni sawa sawa unaenda kanisani halafu hujui unaenda kanisani kufanya nini. Hicho cha kwanza. Lakini pia napenda kutoa wito kwa ambao bado hawajajiunga na kwaya aina yoyote ile. Unajua katika uimbaji kuna faida. Katika uimbaji kuna faida. Maana hata ukiangalia mbinguni kule tukifika hatutakuwa tunakaa kama hivi, tutakuwa ni kusujudu. Kwa hiyo unapoanza, yani hapa tulipo duniani ni kama vile unafanya mazoezi. Amina.
Amina.
Yaani kama vile unafanya mazoezi ili ukifika kule ni mwendo wa kusujudu, sio kukaa. Kwa hiyo ninachoomba kwa ambao hawajajiunga na kwaya aina yoyote ile au dhehebu lolote lile, waingie katika kwaya, waendelee na kwaya, waendelee kumtukuza Mungu na Mungu atawabariki sana.
Asante sana. Kuna mtu ambaye anasema akijiunga na kwaya kunampotezea muda wa kufanya mazoezi, anaacha kufanya kazi zake. Hilo limekaaje kama mwalimu wa kwaya?
Ya, ni kweli kwa sababu unaposema kuhusu swala la kwaya, ni kweli wengi wanasema kwamba unawapotezea muda, kwamba kwaya haina maana, lakini sivyo inavyofikiriwa. Kwaya kama kwaya ina maana kubwa sana kwa Mungu, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa makanisa yetu yamebeba na kwaya. Asilimia kubwa ya makanisa yetu kwaya ndio kipaumbele cha kanisa. Maana bila kwaya kanisa halitosonga mbele. Bila kwaya sidhani kama waumini wangeweza kujaa kiasi hichi. Kwa maana hiyo waumini wamejaa kwa ajili ya kwaya na kwa ajili ya Mungu, kwa sababu vitu wanavyofanya wanakwaya wanafanya kwa ajili ya Mungu.